Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi Alexander Mnyeti ameishauri Taasisi ya Uvuvi ya Ziwa Victoria LVFO kuanza kufikiria uwezekano wa kulipumzisha Ziwa Victoria kwa muda watakaoona unafaa, kwani limetumika kwa muda mrefu bila kupumzika na limeanza kupoteza baadhi ya viumbe maji, haswa samaki wadogo wadogo ambao hawawezi kufugwa kwa njia ya vizimba. Mnyeti ameyasema hayo jijini Mwanza akimwakilisha Waziri wa Mifugo na Uvuvi Abdallah Ulega katika ufunguzi wa kongamano la tatu la Afrika Mashariki la ukuzaji wa viumbe maji.
Na hapa watu wa LVFO niwaombe sana, pengine mwanze kufikiria kulipumzisha Ziwa Victoria. Ziwa Victoria, ndugu zangu, limetumika sana miaka na miaka, Ziwa Victoria halipumziki. Tuombe watu wa LVFO, sisi huku hatuwezi kuamka tu na kusema tufunge ziwa, hapana. Hebu lianze kwenye ngazi huku zinazohusika, ngazi za chini, mlijadili, mlipandishe, mlipandishe, tufike mahala tufanye maamuzi ya kufunga hili ziwa ili liweze kupumzika, kwa sababu tusipofanya hivyo ziwa hili linapoteza kila kitu. Sasa hivi vitu vyote vya asili ambavyo hatuwezi kuvifuga kwenye cages vinapotea. Kama nimetolea mfano hapa, samaki wale wadogo wadogo wote wamepotea. Wamepotea kwa sababu tunawavua mwaka siku 30 za mwezi, tunawavua miezi 12, tunawavua mwaka mzima, tunavua miaka 10, hatupumzishi ziwa. Tumejaribu juzi kupumzisha ziwa Tanganyika. Tulisema tupumzishe kuanzia tarehe 15 mwezi Mei mpaka tarehe 15 mwezi Agosti, miezi mitatu. Kesho kutwa tunakwenda kufungua lile ziwa, lakini wataalamu tumewatuma, wametuletea taarifa kwamba mazalia ya samaki na dagaa yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana katika ziwa Tanganyika. Hata sasa hivi ukiwa unatembea pembezoni mwa ziwa Tanganyika, kuna mazalia ya samaki na dagaa yanacheza cheza pembeni mwa ziwa Tanganyika. Wale wavuvi wanashawishika kuingia kuvua kwa sababu wanawaona, na tunaambiwa wameshaanza kuona ingia usiku kwa sababu sasa hivi ni wa kuchota na ndoo wale samaki na wale dagaa. Kwa hiyo kupumzisha ziwa ni kulipa ahueni lile ziwa lipumzike, lipumue. Ziwa Victoria kwa muda mrefu limekuwa linavuliwa, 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 halipumziki. Mwisho wa siku tumepoteza samaki wengi sana ambao hawawezi kupatikana tena. Kwa hiyo naomba sana watu wa LVFO muone namna ya kulifikiria hilo, muanzie mchakato huku chini, lije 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 mpaka huko juu. Sisi tutalibariki tuone tunafungaje ile ziwa ili liweze kupumzika. Vinginevyo iko siku ziwa Victoria, nataka niwaambie wa Kenya na Waganda na Watanzania mlioko humu na msiokuwa humu, iko siku ziwa Victoria tukiendelea kulitumia hivi litabaki kuwa ni chombo cha kupigia picha siku za harusi na siku za Pasaka na Krismasi, kwa sababu hakutakuwa na samaki tena, wote watakuwa wamepotea.
Mimi ni katibu wa mtandao wa wanawake wachakataji wa mazao ya uvuvi Tanzania, TAUFA, ambayo makao makuu yake yako hapa Mwanza. Ufungaji wa ziwa ni kitu kizuri sana. Hii inasaidia kuweza kuweka muda ambao samaki wetu pamoja na dagaa watakuwa. Mimi nizungumzie upande wa dagaa. Dagaa wanaweza kukua na wanazaliana kwa haraka. Kwa hiyo watapatikana kwa wingi na kuweza kuvua tukapata dagaa wazuri wakubwa. Ila wale wadogo waweze kufanya nini? Kubaki na kuweza kuendelea kukua ili tuweze kupata dagaa kwa wingi. Lakini ukirudi kwa hawa wazalishaji wadogo au wachakataji wadogo, wengi wanakuwa na tatizo kwa sababu mitaji yao ni midogo. Kwa vile mitaji ni midogo, mtu anashindwa kuweka kiasi kikubwa cha dagaa ili aweze kuuza kipindi kile ambapo ziwa limefungwa. Natoa ushauri kwamba serikali yetu ni sikivu, wizara yetu ya uvuvi ni wizara ambayo imetubeba kwa kiasi kikubwa sana. Waone ni jinsi gani ya kuwasaidia hawa wajasiriamali wadogo, aidha kuwaunganisha na taasisi za fedha ambazo watapata mikopo ambayo itakuwa na riba nafuu au ile mikopo ya 10%, waweze kuwa na mikopo mikubwa na kuweza kusaidia kuweza kujikimu kwa kipindi hichi ambapo ziwa linakuwa limefungwa.
Na siku ya leo ninafurahi sana kushiriki katika mkutano huu wa ufugaji wa viumbe maji. Mikutano kama hii kwa kweli imekuwa ina mchango mkubwa sana Katika kuleta uvuvi ama ufugaji endelevu. Watu wanatoa changamoto zao, wanaelezea vitu vinavyowatatiza, lakini pia tunabadilishana maarifa kutoka sehemu mbalimbali. Mtu mwenye maarifa kutoka Kenya anampa mtu wa Tanzania, mtu mwenye maarifa kutoka Tanzania anampa mtu wa Kenya. Kwa hiyo mwisho wa siku, wavuvi, maafisa wa serikali, watu wenye makampuni mbalimbali ya ufugaji wa viumbe maji, basi tunakuwa tumeweza kupiga hatua ama kuelekea mafanikio katika uchumi wa buluu. Kwa kweli hii itakuwa ni msaada sana, na sio kwetu sisi tu sasa hivi, lakini pia itakuwa ni msaada hata kwa vizazi vijavyo. Endapo vizazi vya nyuma kama vingekuwa vinatumia na kumaliza mazalia yote, sisi hapa samaki tungebaki tunahadisiwa tu kwamba kulikuwa kuna samaki moja, mbili, tatu.